Lakini tumwambie Captain Zimbwe, then bado maisha yanazidi kuendelea, na huu ndo mpira na matokeo ya mpira ni matatu. Kwa hiyo katika matokeo yao sisi tumepoteza kila kitu. Tujipange kwa msimu ujao, kama watakuja vijana wengine wa support akiwa kapteni, na hakikisha anashirikiana na wenzie ili ikiwezekana msimu ujao tuweze kufanya vizuri.
Shabani, umeshuhudia makapteni wengi kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu Simba umefuatilia kwa muda mrefu. Zimbwe Junior unaweza kumuelezea ni kiongozi wa namna gani kwenye kikosi cha Simba kwa namna ambavyo umemuona wewe, ukiachana na makapteni wengine ambao wamepita Simba?
Mohamed Hussein Zimbwe ni kapteni wa mfano kwa sababu nimemfuatilia muda mrefu kama jinsi nilivyokuambia, lakini ana vitu anavyo nje ya utaratibu hata mpira wake. Kwanza hata akiwa kwenye maeneo yake ya kawaida yeye anajionyesha ni Simba. Hata mavazi yake unavyomuona anaonyesha ni Simba. Na yeye mwenyewe hata ukikaa naye ukizungumza naye anaizungumzia sana klabu yake ya Simba iweze kufuata mafanikio. Lakini ni mchezaji ambao sio kama hajawahi kushawishiwa kwenye vilabu vingine. Ni mchezaji ambaye ni mkweli, tumemwona toka ametoka Azam kaenda Kagera kaja Simba, hatujapata skendo yoyote kwamba anaondoka anaenda kwenye timu nyingine. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana mapenzi na klabu yetu. Na sisi mashabiki tunayemjua Zimbwe, tunajua ni mchezaji ambaye ana mapenzi na klabu yetu. Kuna maneno mengi yanasemwa, binadamu huwezi kuwazuia. Ndio kama sasa hivi wanavyosema huyu hafai, huyu hafai, lakini mwisho wa siku Simba inajengwa na watu imara kama kina Zimbwe. Unapozungumzia Mohamed Hussein Zimbwe ni captain ambaye hata mchezaji mwingine akija anampokea akiwa na mapenzi. Sijawahi kuona Zimbwe kagombana na mchezaji yote kwenye timu yetu. Sijawahi kuona Mohamed Hussein Zimbwe akigombana hata dakika 90 wakati wanacheza na timu zingine pinzani. Ni captain ambaye ana discipline, ni captain ambaye ana mapenzi na klabu yetu, na ni captain ambaye ni mkweli na ana uhakika na ana uchungu pale tunapopoteza matokeo, na ana hamu ya kuona klabu yake Simba ikibeba kombe lolote kubwa, yeye akiwa captain wa timu yetu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu niseme tu Mohamed Hussein ni zaidi ya captain, yeye ni kama familia, familia iliyojiunga kwa damu na vipande vya nyama ikatengenezwa Simba Sports Club. Ukimkata Mohamed Hussein ni Simba Sports Club.
Mkataba wake umekwisha, naweza nikasema tu hivyo kwa msimu huu. Unatamani kumuona Mohamed Hussein Zimbwe akibakia kwenye kikosi cha Simba Sports Club, au unatamani aende akatafute changamoto kwenye timu nyingine kama ikitokea amepata?
Kwa upande wangu mimi bado natamani abaki, lakini lazima atafutiwe mtu ambaye atamletea, atakuja kumwekea changamoto, kwa sababu akiwa mwenyewe Valentino Nouma nimemwona anacheza sasa, sijajua mwalimu kama atampendekeza, lakini kwa sababu hapati nafasi za mara kwa mara hatujajua kutokana na ubora aliokuwa nao Zimbwe, inawezekana ndio maana hapati nafasi, lakini kama atapatikana mwingine zaidi ana nafasi au Nouma akiongeza jitihada.
Alikuwepo lakini
Nimemwona Mohamed Hussein akiwa kapteni, lakini akiwa kama yeye ndio baba wa familia pale kwa sasa, ana muhendo vizuri. Valentino Nouma ni mchezaji ambaye hata yeye mwenyewe kwenye peji zake anasema anamkubali na wanashauriana vitu vingi. Hata Nouma mwenyewe nimeona kaujiwa, anasema captain ananipa kile ambacho mimi ninachokihitaji, ananishauri na mimi namshauri. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko sawa, lakini lazima apate changamoto kutokana na mpira unaendana na umri. Inawezekana kuna kitu anataka akifanye, lakini umri wake labda unamrudisha kidogo nyuma. Lakini kwa timu yetu, kwa wachezaji wazawa, sijaona fullback kwa wazawa kama Mohamed Hussein Zimbwe.
Nafasi ya mwisho Shabani, umchague mchezaji mwingine wa Simba ambaye unaona Simba ikipoteza huo unaona anaumia sana ukiachana na Zimbwe.
Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Show me the way.
Unaweza kumtaja mwingine?
Shomari Kapombe ni mtu ambaye nimeshamshuhudia sio mara moja sio mara mbili. Nafsi yake inamuuma, anadiriki mpaka kutoa machozi kwa sababu ya klabu yake ya Simba. Kwa hiyo Shomari Kapombe na yeye nafsi yake inamuuma sana. Yaani kutoka moyoni. Lazima tu nizungumze ukweli, lakini kwa muda mfupi nimeona mchezaji ambaye ni wa kigeni Fabrice Luamba Ngoma, nimeona anaondoka kwenye timu yetu, amekaa muda mfupi, miaka nadhani miwili mingapi, lakini nimeona mchezaji ambaye alikuwa na talent na alikuwa ni mtu ambaye anaonesha kabisa anapenda kazi yake kutoka moyoni. Ni Mkongomani, sijui kama anapenda Simba au nini, lakini nimemwona akiwa klabu yetu ya Simba alitendea haki na alikuwa anafanya kile kinachotakiwa, na timu ikipoteza tunamuona kabisa nafsi yake inamuuma, lakini timu ikikosa nafasi yeye anakuwa mwalimu msaidizi wa kuhamasisha wachezaji wenzao wafanye vizuri. Kwa hiyo mimi nidhani hao wachezaji kwangu respect kabisa.
Alikuwa na msimu gani kwa huu unaweza kumwambia 2024 25?
Fabrice Zimbwe alikuwa na msimu bora, lakini kwenye maisha kuna kupata na kukosa. Lakini ukizungumzia fullback Bora katika Afrika Mashariki na Kati, Zimbwe yumo. Na ukizungumzia hata kwenye mashindano ambayo watu wanasema ndio makubwa ya shirikisho ambayo tulicheza tukacheza fainali, Captain Zimbwe ambaye yeye ndo katuongoza mpaka timu yetu imecheza fainali, na tumeona katika moja ya magoli ambayo yaliyofunga mpaka Simba inaenda hatua zingine, Zimbwe ikafunga goli bora. Kwa hiyo ni beki ambayo kwetu tuseme ni beki bora, beki bora. Hamna sehemu ambayo utamkataa Zimbwe kwa vitu ambavyo anavifanya, ni beki bora na alistahili kuwa captain wa klabu yetu ya Simba Sports Club.
Ya, ukiwauliza hata mashabiki wa Yanga hii leo wakikupangia kikosi, kila shabiki haachi kumtaja Zimbwe Junior kwenye kikosi chake bora. Shabani, uko vizuri tu, tuangalie kwenye kikosi chako wewe cha msimu huu una nani na nani ambao wataingia kwenye kikosi chako?
Mohamed Hussein Zimbwe ni
Tuanze kwenye first 11 kabisa yani.
Kwanza yeye ni beki bora, na mi nasema kama mtu akimkataa basi huyo ana mambo yake binafsi. Yes, lakini ukizungumzia beki Zimbwe ni sawa, kwa sababu leo tunamzungumzia CECAFA Afrika Mashariki na Kati, au tunazungumzia Tanzania. Utakuta mtu yuko Tanzania anamponda, lakini kwenye kikosi bora cha mashindano ya kafu kila mechi zikipita kashaingia kwenye kikosi kama mara tatu mara ngapi. Kwa hiyo mpaka kafu wenyewe wanajua kwamba yule mtu ni bora. Sasa wewe ukipinga tena hiyo shauri zako. Lakini kikosi changu bora nitazungumzia Ping Ping golikipa, namba 2 nitamweka Shomari Kapombe, namba 2 atacheza full back ya nyuma nitamweka tena Zimbwe Shabalala namba 3. Lakini beki yangu ya kati nitamweka Dickson Job, nakubali kazi yake, yuko vizuri, ni Mtanzania ambaye anacheza vizuri, tuzungumze ukweli. Lakini ukizungumzia beki tena nyingine ya kati nitaenda kumtosa pale Abdulrazak Hamza, nakubali kazi yake na namuona anacheza vizuri. Lakini namba 6 nitaenda kumweka Yusuf Kagoma na namba 6 ambayo na uhakika kabisa inafanya kazi yetu vizuri, na hata mpira mimi kwa binafsi yangu nasema Yusuf Kagoma anapiga vizuri. Lakini ukija winga siwezi kumwacha Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini winga ya mwisho lazima nimtaje mwamba mwingine. Lazima nimtaje mwamba mwingine.
Nani?
Maxi Nzengeli, namkubali kazi yake.
Wakongomani wanakaa.
Ana mambo mengi. Ujue wengi tunapenda chenga nini. Watu wanaweza kusema kwa nini hujamweka si Pacome? Hapana, lakini Max na Pacome, Max ana faida nyingi uwanjani. Kwanza anapeleka mashambulizi, lakini anasaidia marking kwenye timu yake. Kwa hiyo katika timu ikiwa haijaruhusu goli, yeye anajitahidi kwenda kusaidia mabeki, anarudi mpaka chini, anakuja kukaba, anaenda anashambulia. Kwa hiyo ni winga ambaye nakubali. Lakini ukizungumzia Elie Mpanzu ni winga ambayo inaweza ikafanya maajabu muda wote. Lakini mimi kwa binafsi namba 9 yangu, namba 9. Namba 9 nitamweka Kibu Denis. Namba 10 nitaenda kumweka Faisal Salum Abdallah. Yes, manake hiyo ndo timu yangu. Sababu atakao wengine, lakini yuko mimi na ndo kikosi changu.
11 wamekamilika.
Namba 11 mimi nitamweka Maxi Nzengeli pia.
Shabani.
Winga atakula Elie Mpanzu kabisa. Yes.
Sawa, nashukuru sana Shabani. Tuendelee kuhusiana na mapicha ambayo yalionekana jana, wakasema bodi ya wakurugenzi pamoja na bodi ya washauri jana imekaa kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ikiwemo usajili kuelekea kwenye msimu unaofuata, kwa sababu msimu jana mmefanya usajili ndio mmeishia kwenye nafasi ya pili, mmekosa kila kitu, hakuna ubingwa, hakuna kombe lolote ambalo mmelipata msimu huu, mnaanza mapema kujipanga kuelekea kwenye msimu unaofuata. Tuambie kitu ambacho kwanza ulikiona baada ya kuona ile picha, kitu gani ambacho kimekujia kichwani, kitu gani ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana, labda pengine unafikiria labda kutakuwa na kitu bora zaidi msimu unaofuata kwa sababu mipango imeanza mapema, au kitu gani ambacho kinakufikirisha kutokana na kile kikao ama zile picha ambazo umeziona kwenye kurasa wa Instagram wa Simba Sports Club jana?
Kwanza nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa kumpongeza mwekezaji wetu na mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo kwa hatua aliyochukua ya kutoka nyumbani kwake anapoishi sasa hivi Dubai, akapanda ndege kwa sababu ya kutiania na kuja kufanya kikao na viongozi wenzie waliokuwa Tanzania kuhakikisha Simba inafanya vizuri.
Nimpongeze yeye. Lakini la pili nimpongeze Mheshimiwa Jaji Mihayo ambaye yeye na ndo mwenyekiti wa baraza la ushauri ya klabu ya Simba kwa kukubali wito wa kikao cha mwenyekiti Mohamed Dewji. Lakini la tatu nimpongeze mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye kapigiwa kura na wanachama na yupo pale kisheria, Murtaza Ali Mangungu, kwa kukubali kipenzi cha wanachama.
Kipenzi cha wanachama.
Ndio maana katika uchaguzi wake uliofanyika umevunja rekodi. Uchaguzi ambao umepigiwa kura na wanachama wengi katika chaguzi zote ni uchaguzi wa Murtaza Ali Mangungu. Sio vijiweni. Amepigiwa kura katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere.
Simba
Mpaka wengine walibaki nje wakawa wanaingia kwa mafungu. Katika mkutano ambao umevunja rekodi ya klabu ya Simba ni uchaguzi wa Murtaza Ali Mangungu ambao uliingiza zaidi ya watu 3600 na kwa hiyo mimi nimpongeze kwa kukubali kuitwa na mwenyekiti wa bodi, hata kama kuna watu walikuwa wanaongea maneno kwamba mwenyekiti wa bodi hamtaki afanye, lakini mwenyekiti wa bodi anajua thamani ya Murtaza Ali Mangungu, ndio maana kamuita. Hakuniita mimi Shabani kwa sababu sio sehemu yangu. Hakumuita mtu mwingine ambaye analopoka nje kwa sababu sio sehemu yake. Kamuita mwenyekiti ambaye yeye ndo alimkabidhi majukumu ya kuwa na ile timu yeye akiwa kama kaimu wake wa mwenyekiti ya bodi. Ni wapongeze hao. Lakini la pili nipongeze kikao kwa sababu wale watu wetu ambao wote wanajadili mustakabali wa klabu ya Simba jana walikaa kikao na kwanza ndani nilizosikia walikaa wakakubaliana, wakakumbatiana, wakapeana mikono, wakasema waisongeshe Simba mbele, tulipoteleza tumeteleza, yaliyopita si ngwele, tugange yajayo. Kwa hiyo kwanza ni wapongeze hilo, lakini vile vile nimpongeze zaidi mwenyekiti Mohamed Dewji kwa kutambua katiba ya Simba inazungumza nini.
Katiba ya mnyama
Ya Simba inazungumza nini?
Wengi hawajui.
Hawajui na ndio maana wanalopoka. Utakuta mtu kapaka lipstiki mdomoni, kakaa kwenye kijiwe cha kahawa anapiga piga makelele. Kwa hiyo mimi niwaambie Ana katiba, anasema katiba kitu gani katiba?
Katiba haya.
Hii hata kama ina mapungufu, hii ndo katiba ya klabu. Hii na ndio inaongoza Simba. Bila hii klabu isingekuwa rasmi. Mimi niwaambie tu, niwatoe ushamba na giza waliokuwa nayo. Bila hii Simba haiwezi kuwa taasisi. Kwa hiyo hii Simba na ndio inawaongoza. Mohamed Dewji kafuata hii katiba. Vikao vya bodi vinafuata hii katiba. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji kaitisha kikao chake, kawaita wale anaona wanahusika na kikao, wamejadiliana, wakiwemo wazee wangu wakina Ismail Adelage, wakiwemo wazee wangu wakina Fred Masho Hassan Dalali, wakiwemo kaka zangu wakina Swedi Mkwabi, wote wamehudhuria kile kikao. Nimemwona mpaka Geoffrey Nyange Kaburu Perezi nimemwona naye. Wameenda kuhudhuria kikao, wamejadiliana na nimesikia wamekubaliana, wamesema tuache mambo yote tujenge Simba ijayo. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba watulie, waachane na watu wanaotumika. Leo mtu anasema anapigiwa simu za nje, watu wa nje wanawatumiaga vocha ili waongee ovyo.
Wanapigiwa simu za
Huwezi kujua mtu wa nje huyu Yanga au Simba, mwingine anakutumia hela ili utuharibu. Sasa Yule dogo nani analopoka lopoka yule forena kutoka Msumbiji.
watu wa nje wanatuma hela kwa watu.
Nani nimemsikia anaongea ongea sijui, oh mimi nasema nimepigiwa simu za nje mpaka simu inapata moto. Si nini unapiga simu za nje unatumiwa 50,000 ununue shati.
Anataka, yani anapiga ili azungumze nini?
Yaani kuna watu wako wanapiga simu kutoka nje huko. Sijui Uingereza, sijui Misri, sijui wapi wanapiga na wao Simba. Lakini wewe unajuaje kama yule Simba ndugu yako? Anakuambia zungumza hivi, sema mtu fulani aondoke. Wewe unajuaje kama yule mtu Simba? Kwa hiyo wale watu wanatumika. Mimi kwangu watu walishakuja. Niliwakomesha kwa maneno makali sana mpaka leo wanipigii. Mimi sio mnafiki, mimi nazungumza ninachokiona. Na mimi huwezi kunitoa nje ya utaratibu. Ukiona mtu anazungumza nje ya utaratibu basi katumiwa posho na simu za nje. Simu za nje nyingi za uongo, kwa sababu huwezi kuzungumza, wewe unazungumzia Simba mazuri basi. Kipindi inapofanya vizuri mbona wa nje hawatumi wazungumzie Simba vizuri? Wanawatuma Simba ikifanya vibaya tu na ndio waseme fulani aondoke, fulani aondoke. Leo nimwambie ndugu yangu yule wa kujipaka lipstick sijui ndo anamuita Nande. Kwa sisi
Na yeye lengo lake anataka nani aondoke?
Sio nataka viongozi watoke, hasa Mangungu aondoke. Hatukatai kuondoka sababu watu tawala milele, wala ile klabu sio yake. Ila tufuate utaratibu wa hii kitu. Hii katiba na katiba na ndio inatuongoza sisi.
Subiri,
Hata kama katiba mbovu, lakini katiba mbovu hii ndio inafanya Simba iwe taasisi. Kwa ushamba wao mimi na nawapa elimu. Bila hii katiba hii Simba hamna klabu. Hamna kitu kinachoongozwa bila katiba. Yeye aje alitajie kuna kitu gani kinaongozwa bila katiba. Sasa wewe ushakunywa kahawa yako, midomo yako imechubuka chubuka, unaenda kuiongelea klabu. Simba ni taasisi bwana. Unazungumza kasema kuna watu wanataka kwa anawaambia wanachama wangu waje kunitoa. Wanachama wangu njoeni bwana mnitoe. Mimi kiongozi ambaye najua maana ya uongozi. Na mimi sio muuni, mimi ni kiongozi. Ndio maana unakuta Simba ikiwa na wakati mgumu nimo, Simba ikiwa na wakati mzuri mimi nipo sawa. Leo nakubali kuyakosi maisha yangu kwa kuzurura mpaka mikoani, wapi naenda na riski maisha barabarani, natoa mambo ya mimi mwenyewe najua napataje hiyo hela, napambana, nakopa, na nyang'anya, naenda kuipambania klabu yangu kwa sababu mimi ni kiongozi na najua Simba inasema nini, mali za Simba zita.